Hujambo mpenzi mtazamaji, leo hii tutakuletea faida za kunywa maziwa ya mtindi. Ila kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili upate update zetu nyingi zaidi. Unywaji wa maziwa mtindi husaidia kuboresha afya ya mwili na kupandisha kiwango cha lehemu nzuri mwilini. Kaimu mkurugenzi idara ya sayansi ya chakula ya Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC, Dr. Elifatio Towo anavitaja virutubishi vilivyomo kwenye maziwa kuwa ni utomwili, carbohydrate, mafuta, madini na vitamini. Dr. Towo anasema maziwa ni mojawapo ya vyakula vichache ambavyo ni mlo kamili, na hiyo ni kwa sababu ya ubora wake wa virutubishi vilivyomo. Anasema maziwa yaliyochachushwa mtindi yamekuwa yameongezewa bakteria wazuri. Bakteria hao wanasaidia kubadilisha sukari iliyoko kwenye maziwa halisi kuwa kwenye hali ya uchachu, asidi, anasema Dr. Towo. Mtaalamu huyo anasema maziwa yaliyochachushwa ni miongoni mwa vyakula bora na muhimu katika afya ya binadamu kwa sababu ya kuwa na virutubisho vingi ambavyo ni faida katika mwili wa binadamu. Anasema mtindi pia una vitamini riboflavin, vitamini B2 na vitamini B12. Dr. Towo anasema wakati wa uchachushaji kuna vichocheo vingine vinavyojulikana kama antioxidant. Hivi vinavyokinga mwili dhidi ya magonjwa ya kuharisha na aina mbalimbali za saratani. Maziwa haya yana faida nyingi kama kuimarisha kinga mwilini, kwa kuwa tafiti zinaonyesha utumiaji wa mtindi mara kwa mara unaongeza uwezo wa mwili kupambana na magonjwa ya saratani, vidonda vya tumbo na vidonda katika sehemu mbalimbali za mwili. Pia husaidia ukuaji wa misuli na kurudisha ute uliopotea kwenye maungo ya magoti na viwiko kutokana na kiasi cha protini kinachopatikana katika maziwa yaliyochachushwa. Hata hivyo, anasisitiza mtindi ulio bora ni ule ulioandaliwa katika mazingira safi na salama. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu nyingi zaidi. Asante na kwaheri.